Ni mechi tu za kirafiki ambazo zinakuwepo kwa malengo mbalimbali. Nakumbuka kuna wakati Bayern Munich ilishawahi kucheza na timu ya taifa ya Uholanzi. Real Madrid imeshawahi kucheza dhidi ya timu ya taifa ya Hispania. Tottenham wameshawahi kucheza dhidi ya timu ya taifa ya Japan. Ni mambo ambayo yapo, na Bayern pia waliwahi kucheza na India. Nakumbuka moja ya mechi walicheza na India, kwa maana ya ilikuwa ni mechi ya kumwaga moja ya malegend wa soka nchini India ambaye alikuwa anatundika daruga. Kwa hiyo nafikiri kikubwa ni malengo ya mechi ni yapi na inachezwa kwa wakati gani. Yanga wanakwenda kucheza dhidi ya Somalia, mchezo ambao unaangalia ni sehemu ambayo kulikuwa kuna gap kidogo kwa Yanga, kwa maana ya kutoka kwenye mchezo wao wa mwisho wa ligi ambao wamecheza na kwenda kucheza mechi yao nyingine inayofuata ya ligi. Kuna gap la nafikiri zinaweza kufika siku 9 ama 10 hivi Priva.
Ndio.
Sasa ni siku nyingi kimahesabu. Kwa hiyo unapopata fursa ya kucheza mechi ya kirafiki, kwanza kiufundi kama timu inakuwa inapata faida kwa maana ya kuwaweka wachezaji katika ile hali ya kuendelea kuilinda ile match fitness walionayo, tofauti na mchezaji wa soka anapokaa wiki 2 bila kucheza mechi yoyote ya kujaribu kushindana, kuendelea kuweka mwili tayari kiushindani, nafikiri kidogo inaweza ikamfanya ateteleke kuelekea kwenye mchezo unaofuata. Kwa hiyo faida ya kwanza ambayo naiona ni hiyo ya kwamba kuendelea kulinda match fitness kwa wachezaji wake, na wakiwa wanatarajia kupata ladha tofauti kwa maana ya kushindana ama kucheza dhidi ya timu ambayo hawajapata kukutana nayo, inaenda kuwapa changamoto tofauti. Lakini pia kitu kingine nafikiri malengo ya mechi ni charity game, kwa maana ya ni kama mechi ya hisani hivi ambayo wamejaribu kuiandaa.
Kweli
Pia ukitazama kwa mlengo huo, kwa ukubwa wa brand ya Yanga na namna ambavyo wamejali pia matatizo ya watu wengine na kuamua kuandaa mchezo katika mtindo wa namna hii, tafsiri yake ni kwamba ni kule kutengeneza mazingira ya mchezo wa soka kuwa ni zaidi ya uwanjani, ni zaidi ya zile dakika 90 za uwanjani. Mchezo wa soka unagusa moja kwa moja maisha ya watu wengine ambao wana changamoto mbalimbali katika kuhakikisha kwamba wanakwenda kusolve changamoto zao. Kwa hiyo nadhani ni jambo la kawaida na ni jambo la kujaribu kuwapongeza Young Africans kwa idea ambayo wamejaribu kuja nayo.
wamejaribu kuja nayo
Yes, kwa maana ya kiufundi, lakini pia hata katika mlengo mwingine wa kiutu, kiubinadamu pia ni jambo jema.
ya maana, ukitazama kwa leo tunavyozungumza, mechi yao na KMC imesogezwa mbele kutoka tarehe 16 mpaka 19. Maanake kuna muda klabu itakuwa idle, haina inachokifanya. Mechi hii si tu kwamba wamesikia moja kauli ambazo alisema Haji, ile maana halisi ya timu ya wananchi na kujaribu kurudisha kwa wale ambao wanaonekana kujitoa.
Kwa jamii.
Mchezaji huyu mtoto huyu Ali ambaye anasumbuliwa na maradhi haya wanaita maradhi maalum adimu.
No, maradhi adimu, ni magonjwa adimu yanaitwa kabisa.
Amekuwa haishi kuitaja klabu yake
Ni moja kati ya mashabiki Ali Kimara anaitwa.
Ali Kimara.
Ya, ni moja kati ya mashabiki wakubwa wa Young Africans, na binafsi huu sio msimu wa kwanza kushuhudia ushabiki wa huyu bwana mdogo kwa Yanga. Nakumbuka tangu nyakati zile Young Africans wapo wakina Patrick Sibomana, niliwahi kuona moja ya mahojiano Ali akithibitisha kwamba Sibomana ni mchezaji ambaye anampenda zaidi kwa wakati ule, wakati Yanga ikiwa na kina Papi Sibomana, wakina David Moringa. Kwa hiyo ni mwananchi haswa. Kwa hiyo wananchi wenzake wamechagua kuwa upande wake, ni jambo jema kabisa.
Hivi karibuni Yanga wamejitahidi sana Priska. Hata Simba pia nimekuwa nikiona, kwa sababu mwisho siku lazima wawe karibu na jamii. Matukio ambayo wamekuwa wakifanya kila ambapo wanapokwenda kucheza mechi, wanakwenda kutembelea labda mashule, wanatembelea vituo maalum. Imekuwa ni wazo zuri, na kimsingi huwa wanasema kwamba katika jamii yoyote ambayo unawaburudisha pia kuna wakati inabidi uwe sehemu ya furaha yao ya nje ya uwanja, kwamba usiwafurahishe tu kwenye kushangilia magoli, kwa sababu hata kuna wakati nasema mpira wa miguu ni zaidi ya yale magoli ambayo tunaona wanashangilia, ni zaidi ya makombe ambayo tunashangilia. Mpira miguu ni upendo unaounganisha shabiki na anayehusika kwenye mpira moja kwa moja.
Wanachokifanya leo hii kwa Kimara inaenda kusaidia au kuongeza upendo kwa wale wanafamilia, lakini kwa wahitaji, kwa sababu ile foundations tumeona GSM Foundation ametoa milioni 10, sio kama sehemu ya mchango wao. Pato litakalopatikana linaenda kuwa kwenye ile foundations. Imagine ni watu wangapi wanakwenda kusaidiwa kupitia ule mchango. Kwa hiyo hili linaenda kurejesha mahusiano ama kuongeza chachu ya mahusiano na kuongeza hata wingi wa mashabiki. Niliwahi kukumbuka pia ilikuwa ni Nigeria walicheza mechi ya kirafiki na Santos wakati wa Biafra War ile.
Yeah.
Lengo hasa lilikuwa ni kujaribu kupunguza adha ya vita ambayo ilikuwa imetapakaa katika taifa la Nigeria kwa wakati ule. Mechi ikachezwa ndani ya masaa 48, vita ilisimama kwa sababu kila mtu alitaka kwenda kumuona Pele. Kila mtu anataka kujua Pele ni nani. Na hata Pele nakumbuka kwenye mahojiano yao anasema siwezi kujitambulisha mimi ni nani kwa sababu najua wengi mnafahamu mimi ni nani, lakini nimekuja ili mnione na haya machafuko ambayo yanaendelea yaishe. Kwa leo hii tumeona Mayele anatembea mitandaoni huko kila kukicha. Kuna mtu anakwenda kunufaika kwa sababu tu ya Mayele. Kwa sababu Mayele mara nyingi akienda uwanjani pesa inayopatikana inaenda kwenye klabu. Lakini Mayele akifunga goli si tunachoambulia kwake ni ile kutetema. Lakini leo hii kama wataenda kumwangalia watu, wale wanaoenda kumwangalia Mayele, wale wanaoenda kumwangalia mchezaji mwingine wa timu ya taifa ya Somalia, si Faisali, si nani, wanajua pesa ambayo wanakwenda kumwangalia nayo Mayele inakwenda kusaidia afya ya mtu mwingine. Kwa hiyo inaleta mahusiano hata kwa mashabiki na kwa wale ambao wanaenda kunufaika. Priska.
Ni kuhusiana na mchezo huo wa Yanga. Nitasoma ujumbe wako pia hapa kwa wale ambao wameandika YouTube, bila kuwasahau walioandika kwenye Instagram account yangu ya official Priska Kishamba. Heri dereva bajaji kutokea Masasi, balozi wa Clouds, anasema timu inakaa zaidi ya siku 8 bila kucheza hadi timu inaamua kucheza mechi ya kirafiki. Ameandika hivyo. Mbogo dereva bajaji kutokea Kanyenye, Tabora, sababu za mechi ya KMC na Yanga kuahirishwa ni nini? Sawa. Jesse Shuku anasema sio 8 mpaka 10 marekebisho. Sijakuelewa kwenye hili Jesse, pengine urejee ujumbe wako niweze kupata kukuelewa vizuri. Ujumbe mwingine nimeona kwake Bakari Saidi. Anasema mpenda minyoosho yangu. Asante Bakari, na niko na vijana humo ndani haijaniambia.
Na lolote.
Bakari ameona niko na wanaume ndani hawajaona kama nywele zangu za leo nzuri. Hamjaona?
Twende kilioni au?
Tonizi Bakari kapenda.
Sisi tumeshaziona nzuri zaidi ya hizo, ndio maana hatuwezi kuzisikia.
Asante sana kijana.
Umeona sasa kazi hiyo?
Tukitoka hapa tupite sehemu.
Sawa, haina shida.
Nitasoma ujumbe kwake Fred Boy 360 kutokea Kahama. Amesema kila laheri timu yangu ya Simba.